Subscribe Mwananchi Digital.
Umoja wa Vijana wa Chama Cha Mapinduzi UVCCM wilayani Handeni mkoani Tanga,umelaumiwa kwa baadhi ya viongozi wa jumuiya hiyo kuwa na wagombea ubunge wao mfukoni ambao wanawanadi kwa wananchi wakati muda wa kampeni ukiwa bado kutangazwa. Lawama hilo limetolewa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Athumani Malunda wakati akiongea na wanachama wa chama hicho kata ya Malezi kwenye kikao cha halmashauri kuu ya kata na kusema kuwa analalamikiwa kulaumu jumuiya hiyo ila hataacha kwani baadhi yao wanafanya vitendo kinyume na utaratibu wa chama.
Wanasema kwamba mimi eti jumuiya ya vijana hii nailaumu. Hii nailaumu kweli jumuiya ya vijana wangu wa wilaya Handeni. Mwenyekiti, zungumza vizuri na vijana wako. Sipendi kama si wewe, lakini ofisi yako ina tatizo hilo. Vijana wanatumika huko, twende na fulani, twende na fulani, wengine huko si twende na, haiwezekani. Wanachama watafanya maamuzi wao wenyewe.
Katika kikao hicho, mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda amewataka wananchi kuitumia vizuri fursa ya uchaguzi mkuu kwa kuchagua viongozi ambao wameleta maendeleo na sio wale wenye sera ambazo hazitekelezeki kila mwaka.
Mtatathmini na mtajua nini cha kufanya. Lakini kitu kimoja ambacho nataka niwaambie, ukiona Mheshimiwa Rais anaongea vile vitu vimefanyika, ni umoja kuanzia huko juu mpaka huku chini kwenu. Msione watu wametulia, utaenda kugombea, unataka nini? Bado ukagombee, kuna bwana huyu jamaa. Sasa kwa hotuba ile aloeleza Mheshimiwa Rais, unaenda kuchukua fomu, unagombea nini?
Diwani kata ya Malezi Shabani Kitombo ameipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kumsaidia na kufanikisha mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500 ambapo kwa sasa umepunguza kero kubwa ya maji kwenye eneo hilo.
Lakini pia isitoshe kuna DP 15, yani vituo vya kuchotea maji 15. Hata jana tu maji yanatoka. Kwa hiyo kiuhalisia shida ya maji imepungua kwa kiasi fulani, na jitihada nyingine bado zinafanyika za kuhakikisha mradi huo unakamilika na kuwasaidia kiuhalisia kabisa watu wa Malezi.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wamepongeza juhudi zilizofanywa na serikali katika kutatua kero za maji, barabara na kero nyingine katika swala la maendeleo.
Kwa hapo ni shukrani kwetu. Miaka ya nyuma iliyopita Malezi ilikuwa zii. Kwa hapo ni shukrani, nashukuru viongozi wote, na pia shukrani kwa Chama cha Mapinduzi mpaka kwa marais. Sina mengi ya kuongea, na kwangu ni hilo tu.
Jumla ya shilingi milioni 1 ikiwa ni ahadi pamoja na fedha ya papo kwa hapo zimechangishwa kwenye kikao hicho kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Malezi kutokana na kata hiyo kukosa kabisa shule ya sekondari.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajab Athmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.